Niseme imamu wa msikiti huu pamoja na Sheikh Suleiman leo wametuweza na wametupatia, kwa sababu nafsi zetu sisi tokea enzi hizo Mwenyezi Mungu katika alamil arwah, ulimwengu wa kiroho, aliziuliza awalastu birabbikum, mimi si Mola wenu? Zikasema bala, ni wewe. Lakini mpaka kukubali, mwanzo zilipinga. Nafsi ikimwambia Mungu anta anta, wewe wewe, mimi mimi. Aliziadhibu, akazipa maradhi, zikaugua kiharusi, zikaumwa vichwa, lakini hazijajali. Akaziuliza mimi nani? Zikajibu ukorofi. Akazitia tena katika selo kadha wa kadha, lakini alivyozitia katika gereza la njaa, wanasema njaa ni mwanaume, nafsi ilisarenda, ilisema anta rabbi wa ana abduka dhaifun, wewe ndo Mola wangu na mimi ni mja wako mnyonge kabisa. Mabwana, tumejaribiwa kwa vyakula sisi. Usione hizi kamera zimefungwa mapema, kwa sababu kule kwetu tuna tabia kila Ijumaa huwa tunalishana vyakula. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hii dua inaendaje endaje hii dua. Binafsi leo mimi sikunywa chai. Wallahi nimeamka kwa sababu mimi ni daktari wa tiba za kisunna, wenzenu hatuli mpaka tukamate majini yale. Nilikuwa nakamata majini, nafanya ruqya. Imenishughulisha sijanywa chai. Naye al-akh Ustadh Abdurrauf, wote tumesomeshwa na shekhe letu, kamwambia moja kati ya vijana wetu, mpe ustadhi chai, kwa sababu akinifuata mimi hatokunywa chai. Sasa nilivyosikia hapa kuna ng'ombe, hata nikapata nguvu ya kutoa chochote kidogo. Chakula. Watu wa lugha aseme tusiite chakula, unaweka tanwini, chakulan. Kule Masri alikuwepo mtu mmoja ni mroho sana, na mtu aliokuwa mroho tabia hizi zinaendana na ubakhili. Basi alikuwa kila lazima afunge milango. Watu wakipita barabarani wanaomba, mtu hakwambii naomba pesa nijenge, akamwambia sijala ustadhi. Na ndio maana ukitaka udhalilike kuwa mroho sana, lakini pia ukitaka upande daraja kwa haraka sana, at'im jai'an, mlishe mwenye njaa. Mimi nina njaa na Waislamu wana njaa. Alokuwa sababu ya leo kulishwa atapanda cheo. Qala Jibril, Mtume anasema qala liya Jibril, limadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu wattakhadha Allahu Ibrahimu khalilahu. Ibrahim ni kipenzi cha Allah. Kwa nini awe kipenzi? Kwa sababu ya utume. Kwani Musa si mtume?
Sababu ya miujiza, Isa hakuwa na miujiza. Kitu kimoja tu, liit'amihi ta'am, kwa sababu jina lake anaitwa Abu Dhifan, kwa sababu ya kulisha chakula tu. Mpaka aliweka bango, anayepita hapa kula free. Mtu mmoja majusi kapita, nani yuko? Alikuwa anaitwa Abu Rahim. Yuko wapi Abu Rahimu? Ambia mimi hapa, naomba unikirimu na njaa, mimi mpita njia. Ambia tayari. Kaletwa chakula, bismillahi wa ala barakatillah. Yule bwana hajapiga bismillah, anakula hivyo hivyo. Ibrahimu akamdaka mkono, akamwambia madinuka, we dini gani? Si Muislamu nini? Ambia mimi majusi, Mungu wangu moto. Ambia toka zako hapa, usile. Akamwambia shukrani, mimi nakukirimu, najua unamwabudu Mungu, kumbe nenda zako. Akaondoka. Akaja Jibril akasema, ya Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam. Ibrahim, Mwenyezi Mungu anakupa salamu. Ibrahimu akajibu salamu akasema, Allahu huwa salam wa ala Jibril alayhi salam. Allah mwenyewe ndo salam, siwezi kumpa salamu, lakini salamu hizo zikufikie na wewe Jibril. Anasemaje? Anasema inna Allaha yuatibuka ala ma fa'alta. Itab, Mola anakulaumu kwa kitendo cha leo ulichokifanya si cha kibinadamu. Dhaka abidun ya'budu ghaira Allah mundhu 40 sana wallahu yarzuquhu wala yansa. Yule mja anaabudu asiokuwa Allah miaka 40 na Allah anampa riziki yake na hajamsahau hata siku moja. Leo tu wewe unamfukuza, Mungu anakulaumu, hujafanya uungwana. Ilibidi atoke amtafute yule bwana, ya Abdallah taal, njoo kaka. Ambia fa idha kuntu fi baitika tudhayifa, si umenifukuza? Ambia inna rabbi yuatabani ala sha'nik, Mola wangu kalaumu nilichokutendea. Ambia rabbuka yuatibuka ala ma fa'alt, yani unalaumiwa kwa sababu yangu mimi. Basi mimi nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Ibrahimu khalilullah. Huyo Mungu wa kweli, mapungufu yako. Mungu alimkosoa Nabii Ibrahim sehemu hizi, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun inni ja'iluka linnasi imama, nataka nikufanye kiongozi. Unasemaje? Kati ya watu wote nikuchague wewe. Akaona nafasi nzuri, sema wa min dhurriyyati, ambia uongozi huu usiuishie kwangu na wanangu. Mungu akamwambia usitumie njia hiyo. Qala la yanalu ahdi dhalimin, hata wawe madhalimu, wakiwa madhalimu hawawezi kuwa viongozi. Kisha akamrekebisha, rabbi jal hadha baladan amina warzuqu ahlahu min athamarat, mji wa Maka ufanye uwe na amani. Maka ina amani, watu wake waruzuku matunda, lakini man amana billah, waumini tu. Mungu ambia rekebisha maneno yako, wa man kafara, hata alokufuru faumati'uhu qalila, mtampa japo kidogo. Sasa mimi niseme jambo kama litafanywa na mimi iwe ndio sadakati njaria yangu, na wala si jambo la bid'a, isiishie leo. Kila Ijumaa pawe na ng'ombe baada ya sala.
Takbir.
Kwanza mkitiania tu, hatokuwa ng'ombe mmoja, atakuwa mang'ombe ndani yake. Lakini muandae pa kusali, patakuwa padogo hapa.
Wallahi hapatotosha, wallahi alazim. Wekeni nia. Sasa bwana mmoja Masri akila anafunga milango. Sasa yule mtumishi wake ni mroho, akaambia hati taam aghliq albab, letee chakula, funga mlango uende zako. Yule mtumishi kwa sababu anapenda chakula, sema ya sayyid, hadha khata, umekosea bosi, walakin sahih, ubora useme aghliq albab wa hati taam. Mtume nikafunge mlango kwanza nilete chakula. Sasa nikileta afu mfunge, mimi nitajifungia nje. Ambia anta huru liwajhillah, kuanzia leo si mtumwa, nimekuacha huru, kazi huna hapa. Akaambia kwa nini? Ambia liilmika adhaimil umur, wewe unajua mambo makubwa makubwa, ufai kuishi na mimi. Haya, funga. Hata hajafunga anataka kusogeza chakula chake yale, kaingia mroho kama yeye alivyomuona tu asema ehe, nimezaliwa wakati wa njaa. Ambia hakuna wakati wa njaa hapa. Akaja ambia assalamu alaikum habibi. Ile salamu si chochote, anajua baada ya salamu tanza maneno kidogo, afatambia bifadlika maratan wa ukhra, atanikaribisha tutakula. Yule kishamjua akamwambia wa alaikum salam, fa adara dhahara, kamwitikia, kisha akamzungushia mgongo, akawa anapeleka matonge yake kama kichwa cha paka. Wa alaikum salam, afu akanyamaza. Asema mbona hansemeshi? Yule akaongeza sala, ambia laqad marartu bi ahlik, e bwana, nilipita kule nyumba yako, nyumba ndogo, nilipita kule leo. Yule bwana akachukua tonge kala, afu anamtizama, mbia kadhalika kana tarikuk, hujapita, si ndio njia yako ya kila siku? Kadhalika kana tarikuka, kana kula. Yule asema bado. Akamwongeza sala, ambia imratuka hubla, nikamkuta mkeo ana mimba. Yule bwana asema bado. Ambia kadhalika ahdi biha, najua ana mimba, najua. Yule akamshtua, kada anjabati, kisha ajifungua. Sasa siache chakula, akachukua tonge kubwa, ambia allailu mahma tala fala budda min tulu'i alfajr, usiku huo utakavyokuwa mrefu, wallahi lazima kutakucha, na mwenye mimba la budda antalidaha, lazima azae siku moja. Akawa anakula, akamuongezea jengine, ambia anjabati ghulamain, kajifungua mapacha watoto wawili, tauaman akhu tauam, mapacha. Yule bwana anasema nitamjibu nini huyu? Akanyanyua tonge kubwa akamtizama, kadhalika kanat ummuha, hata mamake zamani ashai kujifungua watoto wawili pacha. Akamshtua tena, ambia qad matat wahiduhuma, mmoja kati ya wale watoto wawili, mmoja kafariki. Yule bwana akachukua tonge jingine, ambia ma kanat laha an turdhiya ithnaini, mke wangu hakuweza kuwanyonyesha wote wawili, ndio maana mmoja kafa. Akaona hamkaribishi, anakula peke yake, ambia qad mata aka, yule mwingine kesha kufa, mata akhar, yule mwingine kesha kufa. Yule bwana akasema nitamjibu nini? Ambia lan yabqa ba'da firaqi akhihi, hakuweza kuishi baada ya kumkosa ndugu yake pacha, ndo maana naye kafa. Yule bwana akakasirika, anaona chakula kimeisha, ambia qad matat ummuhuma, mama yao nao kafa, mkeo. Akanyanyua tonge kubwa akaambia hazanan ala waladaiha, ye mwenye kafa kwa huzuni za watoto wake, niache nile chakula. Wakati tuko ndani ya gari nilimsikia Imam Suleimani akimpigia Ustaz Shafi Shomari. Kuna msikiti mmoja kule kwa kina Sheikh Nurdin Kishki, Unaitwa Failati Khair. Zamani nilikuwa khatibu sana pale. Sasa nilitoa khutba afu yeye akasherehesha, akatoa kisa kimoja cha hatari. Nikamuuliza shekhe, kimepatikana wapi? Anambia Rufiji. Basi nikanyamaza kwa sababu ndo kwao. Akanambia katika kisa hicho alikuwepo zamani shekhe mmoja anasomesha, lakini ana mwanafunzi wake anamsomesha, anaondoka. Siku hiyo mwanafunzi shekhe mke wake alipika ndizi akaziunga na utumbo, tena utumbo wa mbuzi unanukia maradhi, utumbo. Akasikia ngongo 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 ngongo, akauliza mani tariki, nani huyo? Akaambia mwanafunzi wako nakuja kusoma. Akasema huyo mwanafunzi hayuko sawa, ndo saa hizi aje? Mke wangu kifiche chini ya meza hicho chakula. Asema kikafichwa uvunguni kule Rufiji hiyo, Nyamisati. Mimi nimefika mpaka Nyamisati, nimefika Nyamisati. Utanisamee. Unajua utanisamee vipi? Kuna wachawi balaa. Ilipofika pale Nyamisati, sisi tuna rehema huko Dar es Salaam. Kuna msikiti mmoja pale Nyamisati, tumekwenda sabilillah, tumemkuta kijana mmoja ustadh, ana sauti mzuri, ana maarifa. Ule msikiti umesuswa, hauswaliwi Ijumaa, ulikuwa hauswaliwi, ulianza kuswaliwa kwa sababu yetu, na siku ulivyosimamishwa Ijumaa kadondoka mtu siku hiyo hiyo, kwa sababu kijana aliyokuwepo pale kaambiwa na shekhe wake. Kwa mfano mimi na ustadhi wangu Sheikh Bakari ndo alinituma nisomeshe nisalishe, baadaye akaniambia usiende, mi shekhe wako nishazidiwa. Ina maana yule kijana alitumiwa nyoka nyumba nzima, wakao wanamuuma, alafu ikipigwa tochi hawaoni nyoka. Na akienda mtu tu pale, asema alienda mtu, alipofika Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, akavutwa pua, wewe wewe, kawacha waumini mbio, akakimbia. Mwingine akarukua, asema itidali imeshindikana, pamekaza, ikabidi aishie pale. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullah. Naona mchezo. Si tulimfuata yule kijana, tukafanya dawa, tukafanya dawa, akakubali kutoa hutuba. Hapana, hutuba nkaachiwa mimi. Basi siku hiyo tukasimamisha Ijumaa. Basi katikati ya sala kadondoka mtu na hajaamka mpaka tukaondoka, ikavunjika tena Ijumaa. Na kuna wasomi balaa, hizi kundi za dawa nzuri sana hapa mimbari, pasikieni hivi hivi, ndio maana tunaitwa mihrabuni. Siri yake anaijua Sheikh Suleimani. Haijaanza leo. Muwaombee maimamu dua, wallahi muwaombee maimamu dua kweli kweli. Basi anasema Rufiji kikafichwa chakula, akaingia mwanafunzi. Ile kuingia, hiyo utumbo hauna siri, asikia harufu, kuangazangaza macho chini kule, kaona sufuria ya wali na ndizi na utumbo. Wakaanza kusoma kimoyoni moyoni, shekhe anasema chakula hiki hakifunguliwi mpaka huyu mwamba aondoke. Naye kimoyoni moyoni anasema hapa sitoki mpaka kilike. Sasa hizo story zake mwanafunzi, shekhe wangu ambia nini? Siku moja nikakutana na joka, ehe, refu, urefu wake mpaka chini kule kwenye meza, hakuna nyoka wa hivyo, nyoka wa hivyo hakuna, nyoka wa hivyo hakuna. Akamwambia basi nenda, inshallah utakuja kesho tusome. Anasema shekhe, bwana mimi naona nitalala hapa hapa.
Ulale hapa hapa? Ambia naam. Kwa nini ulale? Ambia ni ile hadithi ya Mtume Muhammad. Shekhe akataka kuijua hadithi, ambia hebu nisome. Ambia hadithi inasema man jalasa inda alulama au inda alalim walau sa'atayn, atakayekaa na shekhe japo masaa mawili, wasamia indahu walau kalmatain, akasikia kwa shekhe angalau maneno mawili, wamashamahu walau khutwatain, akatembea na shekhe angalau hatua mbili tu. Kisha akaongeza Mtume, wa akala mahu walau luqmatain, akala na shekhe japo matonge mawili tu. Shekhe hadithi dhaifu, hadithi dhaifu. Naona mchezo. Sheikh Shafi alinisimulia habari hizi. Kwa hiyo mabwana, ng'ombe yupo, lakini naona inshallah tutaakhirisha, tutakula wiki ijayo. Naona mchezo nini yule kule anasema shehe, maliza basi. Waislamu, nimalizie pointi moja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikhtilafu zipo, tumtukuzeni, tumpendeni, na mambo ya ikhtilafu ni kawaida, lakini ama kwa msimamo wangu mimi, wazazi wake hawajaenda motoni. Mnasemaje Waislamu? Innaka minal mursalin litundhira qauman ma undhira abauhum, wewe ni mtume ili uwaonye wale ambao hawajaonywa na baba zao. Kipindi ambacho mtume hakuwepo kinaitwa fatwara. Hichi kipindi wazazi wake mtume walipitia, walionywa na nani? Allah asema ma kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Mtume wao alikuwa nani? Kweli iko hadithi, mtu mmoja alimuuliza mtume, babangu yuko wapi? Mzazi wangu? Mtume asema huwa finnar, yuko motoni. Yule bwana akalia, sahaba, yani baba anaumia. Mtume akamuonea huruma, akamwambia njoo, inna abi wa abaka finnar, babako wewe na babangu mimi wote wako motoni. Lakini lugha ya Kiarabu ulama usuli wanasema fihi kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha, kilma kinaweza kikaa na maneno mengi. Hakika babangu mimi, si kwamba mtu kuwa baba. Katika lugha ya Kiarabu hata babu ni baba, hata baba mdogo ni baba. Wa idh qala Ibrahim liabihi Azar, tafsiri zote Azar hakuwa babake Ibrahim, babake anaitwa Tarakh, anaitwa Ibrahim ibn Tarakh kwa fatha au kwa kasra, Ibrahim ibn Tarikh. Angalia katika siyari hizi za kina Ibn Kathir utaona habari kama hizi. Ama huyu Azar yuazir qaumahu alikuwa ami yake, na mtume baba zake waliokwenda motoni wako wengi. Asema am kuntum shuhada idh hadhara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, mtaabudia nini mimi nikiondoka? Qalu, watoto wakamwambia Yaqub, na'bud ilahaka, tutamwabudia Mungu wako wewe Allah, wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, tutamwabudia Mungu wako na Mungu wa baba zako Ibrahim. Ibrahim alikuwa baba, babu kabisa. Ishaqa hakuwa baba pia, alikuwa babu kabisa. Ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Mwanachuoni mmoja anasema kuna hadithi karibia 40 zimejadili haya masala ya wazazi wake Mtume. Ibn Abdul Aziz katika utawala wake, waziri wake mmoja alisema wazazi wa Mtume wameenda motoni, akamwambia atazil, akamfukuza kazi. Lakini mmoja kati ya ulama mu'tamad anasema mtu atakayewaita wazazi wake Mtume ni watu wa motoni, tunamshakia yeye ni mtu wa motoni.
Man qala li akhihi ya kafir faqad baa ahaduhuma, atakayemwita mwenziwe kafiri, ule ukafiri utarudi kwa mmoja wao. Kama wazazi wa Mtume ni makufari kweli, umesibu, lakini kama sivyo, ukafiri utakurudia wewe na utaingia motoni. Babu yake Mtume akaanza kumchinja Abdallah, lakini wakatokea wazee wa Quraish wasema, acha kumchinja huyu mtoto, wewe ndo mzee mkubwa, ukimchinja hapa kila atakayekuwa na jambo lake atataka kuchinja mtoto, utakuwa umeanzisha jambo baya. Sasa nifanye nini? Tumtafute muamuzi. Wakamtafuta kahini mmoja, akawaambia chukueni ngamia wawili wawekeni huku na Abdallah mumweke huku, pigeni kura, ikidondokea kwa ngamia chinjeni ngamia, ikidondokea kwa Abdallah ongezeni ngamia wawili. Wakawekwa ngamia wawili huku, kupigwa kura imedondokea kwa Abdallah. Wakaongeza ngamia wawili wengine, kupigwa kura kwa Abdallah. 6, 8, ngamia 10, ngamia 20, ngamia 30, kila ikipigwa kura kwa Abdallah, mpaka ngamia 80, mpaka ngamia 90, mpaka zikafika ngamia 100, 100 naqa. Hivyo pigwa kura ikadondokea kwa ngamia. Rudieni tena, ikapigwa kura ikadondokea kwa nani? Kwa ngamia. Akasema Mwenyezi Mungu ameridhika Abdallah akombolewe na ngamia 100. Hapo akachinjwa mji mzima ukala. Ndo Mtume katika majina yake anaitwa Ibnu Dhabihi sallallahu alaihi wasallam. Hili ni katika jina lake Mtume. Kisha baada ya hapo, kwa kufunga maneno, hakuishi sana Abdallah, aliishi miaka 18 tu, na hata ndoa yake hakufaidi. Alivumua mkewe, wanasema asha maha ayama, waliishi siku chache. Kamuoa mama Amina tena. Angalia, wanasema kuna mwanamke mmoja baghia mwasherati. Wakati Abdallah ameoa, anaenda ndani kwake harusi, yule mwanamke akamwambia Abdallah, njoo njoo mara moja, njoo. Akamwambia bwana, mimi bwana harusi bwana, nakuja bwana, ngoja kwanza mara moja tu, njoo nikutunze Abdallah, nikutunze Abdallah. Ambia ngoja nakuja, wanajuana, njoo mara moja, nakuja bwana, subiri. Akaingia ndani akampata mkewe akiwa ni bikra. Alivyompata, kwa sababu katika mgongo wa Abdallah yale maji ya Mtume Muhammad yalionekana. Basi baada ya pale kaoga josho, akaenda kumsikiliza yule dada, akaambia haya, nimekuja, unasemaje? Ambia sitaki, nenda zako. Sasa si umeniita? Sitaki, nilichokuitia basi. Ulikuwa unataka niambia? Nilikuwa nataka nikubake Abdallah. Kubaka walianza wanawake zamani, na wanabaka vibaya hatari, na ukiwa legeleke unabakwa, lakini ukiwa strong ubakwi. Mungu ajalie tusibakwe inshallah. Abdallah bin Huzafa Tasahamiji alitaka kubakwa na mwanamke wa Kiingereza wa Kirumi, amefungwa gerezani, kundi litumwa Roma na Amir al-Mu'minin Umar. Sasa kaadhibiwa, wameuawa, akaonekana hartadi, akatumiwa mwanamke, akaanza kuimba, kucheza, katoa nguo zote, yani ndio jela hiyo. Abdallah kakaza, kisha akaanza kumpiga nasaha yule mwanamke za kiama kiama, mauti. Alikimbia akaambia bosi wake, arsaltani ila hajaran ambashara, ulontuma niende kwake kumpa mtihani yule jiwe au mtu? Ingekuwa mimi na wewe ukiingizwa jela hizo unasemaje? Siku nyingine ungefanya uhalifu upelekwe jela. Anasema Mungu mwenyewe kaona nini? Akaambia mimi nilikuwa nataka nikubake kwa sababu kuna maji ulikuwa umeyabeba mgongoni, nilikuwa nataka niyabebe mimi nimzae Muhammadur Rasulullah. Sasa ushamwekea Amina, staki mimi.
Walivyoishi siku chache, kaenda Syria, kakata mwezi, Mama Amina akajihisi mjamzito, akasikia msafara umerudi, ataka kamlingishie mumewe mimba, akaambia mume wake kafa Madina na hajamwachia Mtume hata kijiko. Kwa hiyo hii ni historia ya Mtume, na mtu hajisifu husifiwa. Kwa hiyo tumsifuni, tumfuate. La mwisho bila kuongeza, usulub. Mwenyewe anasema yassiru wala tuassiru, bashiru wala tunaffiru. Mambo yote tuwafanye yawe mepesi, yasifanywe kuwa mazito, lakini wavuteni watu, msiwafukuze. Ikiwa msimamo wako wewe hutaki haya mambo ya kumuadhimisha Mtume, tumia usulubu mzuri, usiwatukane wanaofanya vitu hivi. Na we kama ni mtu wa kumadihi Mtume Muhammad, usione wale hawana dini. Wakunu ibadallahi ikhwana. Sheria zinasema umoja ni fardhi wahda. Mkija mkimwona kuna mtu anakugaweni katikati, muweni auliwe mtu anayegawa watu. Hapa msikitini tukikatana mapande, ila kitatu laki sita haipatikani senti mbili. Jamaa, ndivyo sivyo? Misikiti haina utulivu kwa sababu watu wamegawanywa. Umoja ni jambo la faradhi. Mtume sasa alikuwa haendi kuwasalia wanafiki kwa sababu wanawagawa Waislamu. Saad bin Ubada, kiongozi wa Aus na Khazraj, watu wa Madina, huyu alikutwa porini amekufa, Sheikh, sahaba wa Mtume. Ilisikika sauti inasema, lam nakhta lahu fuada, tulimpiga mkuki wa moyo. Wanasema hii sauti ilikuwa ya majini, yani Sayyidina Saadi aliuawa na majini. Kwa nini aliuawa na majini? Ilimjia fikra au rai, wazo ambalo angelitoa lingewagawa Waislamu, lingewagawa Waislamu. Sasa Waislamu wa zamani walikuwa wanaambiana hivi, sawa eh? Walikuwa wanasema Sheikh Suleiman ni mtu wa twarika sunna wal jamaa, mimi ni mawahabi kwa mfano, mbele yetu kuna jihad. Sasa huyu mtu wa maulidi, mimi si mtu wa maulidi mfano. Kwa hiyo nilikuwa nikimwambia Sheikh Suleimani, bwana, twende pale Kariakoo jihad. Tunatoka ye twarika na mie wahabi, tunakwenda zetu. Sasa tukifika hapo katikati anaanza mambo yake, lakini Sheikh Uthman, hapa kidogo kuna hafla ya Mtume Muhammad, nisindikize tukatamayul, tukamshangilia Mtume, alafu twende zetu jihadi. Sasa mimi nampa udhuru, namwambia inshallah we nenda ukamfikishie salamu zangu, na Mungu aijalie shughuli ifane iwe nzuri kabisa. Ukishamaliza maulidi utanikuta pale njia panda, njoo tuungane tukautetee Uislamu. Umeona watu wa zamani, watu wa leo hata salamu hawaitikiani, hata salamu hawapeani. Haya ni makosa makubwa kabisa. Mwenyezi Mungu atuunge tuwe kitu kimoja inshallah. Na ombi langu hilo inshallah, kama litawezekana kila Ijumaa dondoke ng'ombe, na mimi nitakuwa nakuja hutuba bila kualikwa hapa. Sione ng'ombe ni mchezo inshallah. Naomba nikomea hapa ili tushiriki kula ng'ombe. Mnasemaje Waislamu? Au niongee kama lisaa kidogo afu ndo tule ng'ombe? Subutu. Wa jazakumullahu khaira ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.